Bunge linatafakari kuhusu kubuniwa kwa sheria zitakazopiga marufuku viongozi waliochaguliwa kusafiri kwa gari moja ama ndege moja ili kupunguza maafa pindi mkasa unapotokea.
Wabunge walitoa pendekezo hilo leo wakati wa majadiliano bungeni kufuatia mkasa wa hivi maajuzi wa ajali ya barabarani iliyohusisha gari lililowabeba wawakilishi wadi watatu na pikipiki ambapo mwakilishi mmoja aliaga dunia huku wengine wawili wakipata majeraha.
Wabunge waliibua wasiwasi kuhusu hali ya wawakilishi wadi hao wakisema kuna haja ya kuangazia hali yao huku wakitaka sheria kali ya kudhibiti sekta ya pikipiki.
Now, the security machinery must come with a directive that says you cannot travel so many of you coming from the same what you call department or the same what you call region or the same what you call institution in one car or in one plane. A very conscious security structure. For God's sake, come with a directive so that we don't lose so many leaders in one accident. Thank you.
The four leaders were in the same car. When this thing went on on social media, the first thing I learned is the complaints that the people were making. Oh, how come all the four, the three MCAs in one vehicle? This, Madam Speaker, sometimes now it gives us a platform to even discuss about the welfare of our members of county assemblies.
Mr. Speaker, sir, I further urge the Standing Committee on Health to engage the Ministry of Health to set up emergency medical trauma centers along the Narok Mai Mahiu Highway and other highways within the Republic of Kenya to ensure the provision of timely and effective medical response and care to accident victims and those in need of urgent medical attention.